Isaya 45 mstari wa 3 kama sikosei. Kitabu hichi cha Biblia takatifu tunakiamini. Kinasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, kwa maana mimi ndiye Bwana Mungu wako.
Kirudia hicho kifungu mtu akusikie kwa makini zaidi, Mr. Sure.
Nataka kasome kitabu cha Isaya 45 kama mstari sio wa 3, nitakuwa nimekosea, mstari wa 3. Inasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, kwa maana mimi ndiye Bwana Mungu wako. Mungu mwenyewe anasema nitakuonyesha hazina za gizani. Maana yake giza ndio limeweka hazina. Mafanikio hayako kwenye mwanga, yako kwenye giza. Mali zilizofichwa mahala pasiri. Mali zilizofichwa mahala pasiri. Mali zote zimefichwa sehemu ya siri. Kuna namna ambavyo hata dini nyingine huwa wanakuwa na muda wa kutoa sadaka za wanyama. Nafikiri hii ilianza sio leo, ilianza tangu enzi za mitume na manabii huko kwa kuhusiana na swala la kuchinja wanyama. Hiyo haijakatazwa Freemason. Yes. Yeah.
Ina maana mtu atakayeuka masharti ndio yule ambaye atatolewa ulimi.
Siri
na sio kuuawa yeye, yani kufa.
Hapana. Kuna kiapo cha siri ya mafanikio ambapo Mfalme Suleiman alipomwagiza mtumishi wake, injinia wake Hiram Abiff kuipeleka ile siri ya mafanikio, walihitajika watu kukatwa ulimi, na hiyo ni sheria. Utakapoitoa siri ya mafanikio, kwa sababu Freemason imeficha zaidi, imeweka mafanikio yake kuwa ni fumbo kubwa sana. Watu wanafanikiwa namna gani? Ni fumbo kubwa sana. Kwa mtu yeyote atakayeweza kutoa siri hiyo na kulifumbua fumbo hilo akiwa mwanachama wa Freemason, sheria inasema ulimi wake utakatwa na kupelekwa baharini kwa mamlaka. Yes. Yeah.
Na hao wote ambao labda story kadhaa kadhaa ambazo zinafahamika kwamba kifo chao kimesababishwa na kukeuka masharti ya Freemason. Na kwa nini hawakukatwa ulimi?
Ni kina nani hao? Mimi siwafahamu. Yeah. Labda uniambie ni kina nani. Yes. Ukiniambia ni kina nani nitakwambia ndio ama sio, manake kumekuwa na hadithi nyingi sana kwenye mitandao. Yes.
Yeah, hadithi tuseme hizi hadithi ambazo za sitofahamu mitandaoni, kuna wasanii kadhaa kadhaa, kwa mfano hata huko Marekani.
Labda unataka kueleza hadithi ya Kanumba, wala Usiume ume meno.
Kanumba.
Hii nimeieleza zaidi na zaidi. Nimeieleza zaidi, nimejaribu kueleza kwamba Kanumba hakuwa Freemason member. Mimi sijui alikokuwa, lakini hakuwa Freemason member. Na historia ya kifo cha muigizaji huyu nguli, namna kifo chake kilimkuta, mtu yoyote kinaweza kumkuta, kwa sababu kuna watu kwenye sheria zetu tunasema pia kifo ni haki yetu. The death is our right. Kifo ni haki yetu. Kwa hiyo mimi kueleza hadithi ya Kanumba, labda useme Michael Jackson, wapi na wapi, mimi sifahamu, kwa sababu hakuna sadaka ya kifo wala hakuna adhabu ya kifo Freemason. Hakuna adhabu ya kifo. Sisi bado tunaamini kwamba Mungu ndio muumbaji wa hii dunia. Tunaamini hilo. Mungu ndio muumbaji wa hii dunia. Na hii hata ukienda mataifa mengine, nenda mataifa kama China, nenda kama mataifa India, utaona wana utaratibu wao. India ni nchi ambayo imeendelea zaidi na zaidi kuliko Tanzania au China. Lakini leo wanaabudu Hare Buddha, Hare Krishna, Hare Rama, wana miungu yao wanaabudu. Sawa sawa. Wana imani zao ambazo wanaziabudu. Ukienda China, kuna miungu yao ambayo wanaabudu. Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba hili jukumu lilipokuja huku kwetu Afrika basi Freemason chama cha mashetani. Nenda nchi kama China, angalia. Wana imani zao nje kabisa ya imani fulani na imani fulani. Kwa hiyo kwenye imani hebu tujaribu kuliacha hili, kwa sababu kila mtu na imani yake, lakini asivunje taratibu na kanuni zilizowekwa na mamlaka za kiserikali na vitu vingine. Kwa kila mtu ana uhakika wa kuabudu. Na mimi sijasema Freemason tunaabudu shetani. Ukitaka kunithibitishia kwamba tunaabudu shetani, Niletee huyo shetani nimuone. Tunaamini ni imani za watu wanaoamini katika mafanikio, watu waliopewa nafasi ya mafanikio. Mtu kama Suleiman alipewa nguvu ya mafanikio, mtu ambaye alibarikiwa kuwa tajiri kuliko mtu yoyote duniani, Suleiman. Kwa hiyo tunaamini kwenye mafanikio tu, kumuinua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hatuamini kwenye mambo hayo ya ushetani na hadithi za vifo vya watu, kwa sababu sisi sio wenye mamlaka ya kumpa mtu muda wa kuishi. Ndio, yes.
Na Master Sure, tunataka tufahamu pia kitu kingine. Kuna ngazi ngapi, hatua ngapi mpaka kufika ile stage kwamba bwana mimi nimekamilika sasa kuwa Freemason?
Kuna hatua 33. Yeah. Kuna madaraja 33. Kuanzia daraja la kwanza mpaka la 33. Kuanzia first degree mpaka 33 degree Masonic Weapon Contract in the world. Madaraja 33 ambayo unapofika kwenye daraja hilo maana yake wewe daraja la 33 umefanya mambo makubwa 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 zaidi. Yes, mimi nina daraja 12, 12 Masonic degrees. Kwa Afrika tunaweza kuhesabika ni watu wachache sana. Alikuwepo marehemu Andy Chande ambaye yeye alifikisha madaraja 19. Mzee wetu yule ambaye alitutangulia. Kwa hiyo kuna madaraja 33 ya Freemason. Na huwezi ukaingia Freemason leo ukapewa daraja. Hiyo ni kitu ambayo watu wanatakiwa wafahamu. Wewe unapoingia Freemason, unapokubalika Freemason, maana yake unakubalika kuingia katika imani za watu wenye mafanikio. Haimaanishi unapoingia Freemason inaweza kukuchukua zaidi ya miaka 5 kupata daraja moja. Kupata daraja moja. Mimi imenichukua zaidi ya miaka 20, 20 years mpaka kufikisha madaraja haya. Inategemea na kile ulichokifanya. Ndio. Nashukuru sana.
Kupata hilo daraja la kwanza inatakiwa ufanye kitu gani, kitu gani kikubwa ili upate hilo daraja?
Kila mtu anapofanya kazi yake, ili upande cheo unatakiwa kufanya kazi mzuri zaidi. Kwa hiyo hata kwetu, ili ufanye mambo mazuri, ili uwe mwaminifu na mtiifu kwenye imani zetu, uzifuate sheria, kanuni na miongozo. Manake namna unapofanya yale makubaliano ndivyo hivyo na kupelekea kupanda daraja. Yeah.
Sasa tunataka tufahamu kwa sababu kuna stori kadhaa hapa ambazo tunazisikia pia mitandaoni. Labda mtu anataka kupanda daraja, utasikia labda daraja hili inatakiwa ufanye kitu kafara hii, labda wengine wanakuambia labda kutembea na mama, sijui labda ufanyaje, mambo kadhaa kadhaa ambazo yanavuma huko mitandaoni. Ndio maana nimekuuliza hatua gani ambazo labda unafanya ili daraja lingine upande kwenye chama cha Freemason.
Nimekueleza lazima ufanye mambo mazuri, lazima uwe mtiifu na mwaminifu ili kufika kwenye daraja hilo. Lakini hadithi hiyo, hadithi ya kutembea na mama haiko Freemason. Unajua hadithi za Freemason zilikuja na watu walaghai, na a lot of people wanapenda kusikia. Nilisikia, nimeambiwa hivi. Hawataki kusoma. Waende wakasome vizuri muktasari na mamlaka, kwa sababu Freemason imetoa hadithi nyingi sana. Kuna vitabu vingi sana ambavyo vimeielezea hii historia. Kwa hiyo watu waache hadithi nimesikia katembea na mama, mimi sifahamu kuhusiana na hayo mambo. Watu wafahamu, wajitahidi wasome, wafuatilie, wajue ukweli wa hii mambo. Si kuambiwa tu, maneno ya kuambiwa mimi siamini. Sijui kama wewe unaamini maneno ya kuambiwa. Yeah.
Haya, tuje hapa pia Mr. Sure, kwa sababu wewe ni mtu ambaye kusema vitu ambavyo vimenyooka. Watu wanataka kitu kweli ambacho kimenyooka hapa kutoka kwako, kwa sababu kweli tupo kwenye hekalu lako hapa takatifu, na tunataka tufanye kitu kimoja, utuambie tu direct, kwa sababu hatua hadi hatua utatenda mema, utafanya kazi, ndio kazi zipi, ili upate hilo daraja tu la kwanza, hatua ya kwanza. Kwa sababu hatua ya kwanza kabisa kujiunga ni kwamba humjue mtu ambaye yupo kule ndo akupeleke.
Ndio hivyo. Lakini hatua zinazofuata ndio kama hiyo, ufanye mambo mema, usitoe, uwe mstaarabu, usitoe siri, ndipo unapanda daraja la kwanza. Kuna kafara za hapa na pale labda, kwa sababu kuna wengine unakuta labda wanapatisha eti ajali, sijui nini, vitu kadha kadha ambazo vinasemeka.
Ninafahamu kuhusiana na hilo, lakini nijaribu tu nikueleze ndugu mwandishi, hizo ni hadithi. Hizo ni hadithi, na ukitaka kuendelea kupenda hizo hadithi hutaufahamu ukweli wa haya mambo. Mimi ni Sure. Jina na mamlaka hii sikupewa na wananchi, pia ni daraja. Kuwa mtu wa uhakika. Nilipokuwa daraja langu la tano, pass degree, past mason, nikapewa mamlaka ya jina la Sure. Kama unavyoona wengine huitwa Saa, si ndio? Waingereza walinipa neno jina Sure.
Na ina maana degree yako ya tano ulipatia Uingereza.
Uingereza, yes. Nilipata degree yangu ya tano Uingereza na nilipewa jina Sure. Maana yake ni mtu ambaye ana uhakika. Unafahamu sure maana yake ni uhakika. Kwa hiyo sihitaji sana nizungumze vitu ambavyo havina uhakika kwa sababu ya kutafuta watu wanisikilize. Watu wanatakiwa wausikie ukweli. Freemasonry haihusiani na ibada za watu, haihusiani na sacrifice za binadamu. Haihusiani na mambo haya. Sijui watu wanatoa kafara, hizo ni hadithi kama ambavyo uchawi umekuwa hadithi ya Afrika, lakini bado haujathibitishwa. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anafikiri Freemason inahusiana na hayo mambo, ni hadithi, na kama ataziamini hizo hadithi, basi mimi siwezi kukataa kuamini hizo hadithi, lakini Freemason haihusiani. Ni chama cha matajiri, ni organization ya watu watoke kwenye umaskini waende mahala pa mafanikio. Ni chama cha watu kinachowainua watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia ni imani zetu ambazo tunaamini. Solomon King alipewa imani hizi, alipewa mamlaka hii kwa ajili ya kupata nguvu ya mafanikio, na nguvu hii ya mafanikio ilitokana na Mungu, na ndio maana sisi ukiangalia tunaamini kwenye Mungu. Yeah.
Haya, tuje hapa. Watu watajiuliza hapa vitu vingi sana kwamba wanasema watu ukitoa tu siri, tunaona hata makanisani watu wanaenda wanatoa siri kwamba mimi nimetoka Freemason hivi na hivi, wanakuwa wanaandamwa, nyumbani hapalaliki vizuri. Watajiuliza kwa nini Mr. Sure anaamua kueleza hiki kitu, kutoa kama baadhi ya siri au kujieleza kuwa yeye ni kweli ni Freemason.
Maana yake unataka kuniuliza kwamba kama mimi Freemason ni siri, kwa nini mimi ni chama cha siri, kwa nini natoa siri za Freemason? It's not a secret. You just asking.